Yaogopa makumi elfu ya watu waliojipanga juu yangu.
Bwana asifiwe. Mimi ninaweza kuhimili watu wakorofi kuliko wewe. Hata usiseme mchungaji Bwana anakaliaga kaliaga dhambi. Hapana, ndio wito wangu. Bwana asifiwe. Alafu pia kuna gharama ya kuwa mfuasi. Ukiwa mfuasi, anapokanyaga kiongozi na wewe unakanyaga hapo hapo. Hata kama kwenye shimo naona ingine mguu wako hapa, mnaenda. Sasa kama kuna jambo lilimkwaza kiongozi wako akalia, na wewe ukalia naye kwa kumhurumia, si nzuri jamani? Lakini sasa pia Mungu akamfunulia ya kwamba acheke, adharau, asahau, akaponya kidonda chake. Kiongozi akacheka, na wewe lazima ucheke. Sasa hivi tunacheka, sijui kama mnanielewa. Bwana Yesu apewe sifa. Ni ngumu kuwa mfuasi, lakini ukifuata Mungu atakubariki. Kuna baraka nzuri ya uaminifu, wafuasi waaminifu. Bwana asifiwe sana. Katumie heshima yangu nimwite Bishop kutoka Kigali, Bishop George Murenzi awasalimu. Njoo tusalimie.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah. I greet you in the precious name of our Lord Jesus Christ.
Nawasalimia kwa jina zuri la Yesu Kristo.
I'm Bishop George Murenzi.
Ni Bishop John Mulenzi.
I am coming all the way from Kigali.
Nimetoka mbali John huko Kigali.
And I want to honor God who has brought me in this church.
Nataka nimshukuru Mungu kwa sababu amenileta katika kanisa hili.
I have always heard so much about your bishop,
Nimekuwa wakati wote nisikia mengi juu ya Bishop,
this great woman of God.
mwanamke mkuu wa Mungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
And it has been always my dream and my desire to meet her.
Imekuwa mara nyingi ndoto yangu na tumaini langu kumfikia.
And today I entered here, nobody knew me here.
Na leo nimeingia hapa, kuna mtu yote ambaye alinijua.
But because of the Spirit of God,
Lakini kwa sababu ya Roho wa Mungu,
He just connected me to your bishop. So
Mungu akubariki sana. Amen.
Pigieni makofi. Wanamtumikia Mungu. Bwana asifiwe sana. Amen. Na kwa kweli ni mama wa Mungu, pigieni makofi tena.